Mwanamke bora sio vigezo vya muonekano, bali mwanamke bora ni yule mwenye kutii.
Hii ndoa wewe utaolewa, utaolewa, utaolewa tu, utake usitake, lazima uolewe.
Hakupaswa kabisa kuingilia mahusiano ya watu. Mahusiano ni kitu cha maamuzi ya mtu na mtu.
Ila sio mapenzi. Sio kwamba unanipenda, unanitesa.
Yaani kumbe upo na huyu, alafu kwa nini humwambii mimi ni nani katika hichi kijiji? Sasa unatakiwa umueleze na ajue mimi ni nani katika hiki kijiji.
Hapana, siwezi Maki kuwa naye mbali.
Hebu jitazame kwanza, eh? Jiangalie chini mpaka juu. Unaendana na mimi?
Na naamini kwa sababu wewe ulivyoondoka hapa nywele zako zote zilikuwepo. Lakini ulivyoondoka tu kurudi kaka una kipara. Na hiki kipara si bure kaka, hizo ni fedha. Wenyewe wanasema kipara bila fedha sawa na kovu kichwani.
Ndio maana ameshika panga. Na madai yake anasema kwamba wewe unatembea na mke wake. Kwa hapo alipo anakutafuta wewe na akikuona amesema hana haja ya kuongea na wewe. Anataka kukuua.
Unajua chumba? Yaani mtendaji kila siku wewe ndio unafelisha mambo yangu. Bwana hapa siku tunasumbuliwa sana na wizi. Mimi mwenyewe bwana jana mke wangu kapika wana ubwabwa wamepita nao. Yaani wameiba.
Tukiamini kuwa mimi hadi sasa hivi sijaoa. Lakini nimeona ni busara sana na mimi nitafute hata mke nioe.
Utanisamehe sana kwa hilo. Kwa sababu cha kwanza na mtu ambaye nampenda kwa dhati.
Rashida sio kuoa na mtendaji. Hivi mwangu unaona mtendaji ni mwema sana kama mwema kwako wewe.
Kitu kingine kaka, labda usichokijua wewe kaka, zamani watu moto walikuwa wanaenda kupaa, lakini sasa hivi wanapelekeana.
Mjomba, niongee mara ngapi? Nimeshasema mimi na mwanaume wangu ambaye nampenda. Kuna haja gani ya kunilazimisha? Mjomba, mimi siwezi nikaolewa na huyo mtendaji.
Wewe mjomba, unakwenda? Wewe.